Yes, hii nyumba imejengwa na mtu, lakini mwenye hizi vitu zote ni Mungu. Kwa hivyo kando ya kujenga hii, ni lazima nimwambie na wewe Mungu ndio mwenye hizi chuma. Kubali hizi chuma vile ulikuwa labda haikuwa purpose. Ngai niwe wombire indo ciothe, mũndũ niwe wakaga nyũmba, no Ngai niwe wombire indo icio. That is why I tell people, pray for the materials. Before you build, break the soil. Umejenga hiyo nyumba ukituonyesha vile uko na pesa. Umenunua hiyo plot, kabla ujenge, break the soil. Hata kama huna pasta, chukua mchanga kona hii na kona hii na kona hii na kona hii, enda hapo katikati. Pray the Lord's Prayer, ichanganye hapo, useme hii mchanga haingetoka kona hii na kona hii na kona hii na ilete hapa katikati. Maana ya togetherness. The breaking of the soil is reunion. Hii mchanga haingetoka pale kona na hii na hii na hii. Chukua yote, weka hapo katikati. Hiyo Baba yetu ulio mbinguni. Umwambie kama vile nimechukua hii mchanga kwa hii kiwanja na pale kona hii na hii ingine na hii ingine, kabla upeleke watu waone, break the soil. Binadamu waweza jenga, lakini mwanzilishi wa vila vitu zote ni Mungu. We can create. Inasema for every house has a builder. Are you together? For every house has a builder, but the one who built everything is God.